Kindiki has hit out at leaders who criticize the government, accusing them of engaging in premature political campaigns. Now, speaking in Kirinyaga County, where he was accompanied by other Kenya Kwanza leaders, Kindiki urged Kenyans to focus on leaders who are delivering development now instead of being swayed by early political rhetoric. Now, he also criticizes those forming alliances with the aim of unseating President Ruto in 2027 general election, now dismissing them as politicians lacking any meaningful agenda.
Na mwena ũyũ.
Si nimeongea mambo ya kahawa na maziwa yetu na mambo ya mpunga na majani chai kanani atia. So sisi kuna watu wanataka kutuvuta ati tuanze kuvurutana sasa maneno ya kisiasa, na sisi tunawaambia we are not available. Sisi hatuna hiyo wakati. Sisi tunasukumana na barabara zetu zilizokwama hapa Kirinyaga. Mmeniambia barabara zile zimekwama hapa, si mnaniambia niende nitafute contractor?
Wale ambao mnaona wakieneza siasa ya ukabila, ya kugawanya watu, siasa ya chuki, ukimuuliza mpango yako ni gani, anakuambia Kindiki ni profesa, lakini sio mrefu, ni mfupi. Sasa urefu na ufupi inasaidia wewe na nini? Ukimuuliza ajenda yako ya pili ni gani, anakuambia Ruto anaitwa sijui Zakayo, anaitwa Zakayo, sijui Kasongo. Sasa matusi kwa William Ruto itabadilisha maisha yako? Lakini tukifanya bottom up inabadilisha maisha yako.
Bottom up. Asanteni sana. Watu wengine wanasema ati profesa ati ni mtu wa yes. Wewe kuwa mtu wa yes, bwana profesa.
All right, now away from politics.